Naam, baadhi ya wanaume wengi wamepelekea wake za watu au wake zao kuwa na makovu katika kisimi. Basi nimeweza kusogezea namna ya kuweza kunyonya kisimi mpaka mwanamke akaweza kukojoa lita ya ndoo ya maji au ndoo nzima ya maji. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna njia au kuna utaratibu wa kuweza kunyonya kisimi cha mwanamke na mwanamke akaweza kukojoa kwa haraka zaidi pasipo kupata msuguano wa aina yoyote ule. Hususan kuna baadhi ya wanaume wakiwa wananyonya uke wa mwanamke inapelekea mpaka kuwepo na kuchanwa katika kuma zao pamoja na kisimi chao kwa sababu ya kutumia meno. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna taratibu ambao unatakiwa kufuata ili mwanamke wakati unapokuwa unanyonya kisimi chake, mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale na aliyepelekee mwanamke kuweza kukojoa lita nzima ya maji au ndoo nzima ya maji. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba utaratibu au hatua ya kwanza ambayo unatakiwa ni kwamba hakikisha hauna chakula chochote mdomoni, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaenda kunyonya wake zao au wapenzi wao wakiwa wametoka kula chipsi, wakiwa wametoka kula wali. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea hata kuwepo na msuguano katika kisimi cha mwanamke, na tufahamu wazi kwamba kisimi cha mwanamke ni kinyamanyama kilaini. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuhakikisha kwenye mdomo wako hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuathiri uke wa mwanamke. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha unafumba mdomo wako kwa kutumia lips za mdomo, alafu unaanza kupitisha ulimi kwenye kisimi cha mwanamke taratibu taratibu, huku unakuwa unatikisa, yani unakuwa unatumia kidevu chako kuchezea kuma ya mwanamke, kwa sababu kisimi na kuma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba kisimi kinakuwa juu, kuma ipo chini ya kisimi. Kwa hiyo unakuwa unanyonya kisimi alafu kidevu chako kinakuwa kinachezea kuma ya mwanamke. Hali hiyo utaona mwanamke anaanza kukushika kichwa kana kwamba anataka kichwa kiweze kuingia kwenye kuma yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua hilo, kufahamu kwamba hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi na kuweza kutamani kuweza kuingiziwa kichwa kwenye kuma yake kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Ukiendelea hivyo utamuona mwanamke analalamika huku anatoa maneno au anatoa kauli za mahaba zaidi kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata nyege zaidi. Kwa hiyo endelea vile, alafu pia unakuwa kana kwamba unaingiza ulimi kwenye kuma ya mwanamke taratibu taratibu. Utaona mtoto wa watu au mke wako anapiga kelele kwa mahaba mazito, na pia utaona mwanamke anakukumbatia kwenye kichwa kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata hisia kali, na itapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi pasipo kumtomba. Utamtomba kwa kutumia ulimi wako, na aliyotafanya mwanamke kuweza kuenjoy zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kutufahamu kwamba mwanamke ana enjoy zaidi pale anapokuwa anafanyiwa massage, sio kutomba tu, hapana. Unapokuwa unamnyonya au unapokuwa unampapasa mwanamke ana enjoy zaidi na pia anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia kama unaweza kuita au unahitaji kupata video za style za mapenzi ambazo zitakuonyesha jinsi ya kunyonya kuma ya mwanamke, zitakuonyesha jinsi ya kutomba kuma ya mwanamke, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba ambayo unaiona hapo kwenye screen yako ili uweze kuzipata hizo video ambazo zitaweza kukusaidia. Naitwa Isaac.